Kiungo wa zamani wa Tottenham Hotspur Dele Alli, ambaye pia anachezea kwa sasa Besiktas ya Uturuki kwa mkopo kutoka Everton, ameibua sintofahamu katika mitandao ya kijamii akionekana akiwa na puto mdomoni, huku meza iliyokuwa mbele yake ikiwa imejaa aina mbalimbali za dawa kali, hasa nitrous oxide maarufu kwa jina la gesi ya kucheka. Pia juu ya meza kulikuwa na vinywaji na chupa za maji pamoja na pakti ya kadi za kucheza. Alikuwa mahali hapo na marafiki zake kadhaa ambao hawakutambulika. Pia picha hiyo imeonekana siku chache mara baada ya Alli kurejea England kutoka Uturuki ambako amekuwa kwa mkopo kwa msimu mzima. Alli amerejea England kwa ajili ya kuendelea na matibabu ya jeraha alilopata kutumikia klabu hiyo ya Uturuki. Ikumbuka klabu ya Everton iliamua kumpeleka kwa mkopo Besiktas wakiwa na matumaini kwamba angeweza kufufua maisha yake ya soka, lakini mambo yanaonekana kumwendea kombo zaidi. Dele Alli amekuwa na wakati mgumu sana katika klabu hiyo, hali iliyopelekea kuwekwa benchi akituhumiwa kutohudhuria mazoezi na hata kuzomewa na mashabiki wa klabu hiyo. Ilifika hatua Besiktas walijaribu kusitisha mkataba wake kwa mkopo, lakini hawakuweza kwa sababu hakukuwa na kipengele cha kusitisha mkataba huo. Hata hivyo, licha ya kurejea England, Alli haruhusiwi kuchezea Everton kwa kuwa mkataba wake wa mkopo na timu ya Uturuki bado unaendelea. Baada ya mkataba huo wa mkopo, Everton inatarajiwa kufikiria iwapo itamruhusu kusalia katika klabu hiyo hadi mkataba wake wa sasa na klabu hiyo utakapomalizika mwaka 2024 au kusitisha mkataba kabla msimu wa mwaka 2023-2024 kuanza.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.